We Apweche, Apwele, sijui Apweche. Yaani nilivyomaliza haja zangu, nimefika mwisho kileleni, ndo nagundua kwamba wewe una sura mbaya. Una sura mbaya ambayo kwa kweli haufai kukaa karibu na binadamu kabisa. Hebu toka nje. Toka nje ya nyumba yangu.
I say, we Apweche, ina maana hujanielewa au unataka hadi tupigizane kelele? Nimekwambia hivi, mimi mwenzako tayari naona kabisa nimekaa hapa na embe, sura kikombe, sura yako ni mbaya we kiumbe. Hebu naomba utoke, unanitisha. Toka nje, toka kwenye geto langu.
Ha, hivi kumbe we binti ni fala kiasi hichi? Ningejua una ufala mwingi namna hii nisingethubutu kukukatia viuno namna hii. Mimi kweli nimejitahidi kwa namna zote. Nimekata viuno vya kibwengo, lakini umemaliza haja zako, saizi unaniona mi bwege, unaniambia nitoke nje kivipi? Natokaje wakati huku ndani nimejificha, nimepata hifadhi?
Sasa unanidindia wakati geto la kwangu. Geto ni la kwangu, mimi ndo mwenye maamuzi. Nimeamua sasa, sitaki kukuona hapa ndani. Ondoka, unanitisha. Nitaota mimi, nitapata ndoto mbaya. Sikutaki, ondoka. Nishamaliza haja zangu, ondoka ndiyo, toka.
Ah, hii sio haki kabisa, sio haki. Ungenifukuza kabla sijakukatia vibuno. Umekula vibuno vyangu vya kibwengo, sasa unanifukuza binti, haiwezekani. Mimi nimekuja hapa ndani kwa sababu ya kujificha. Haya mambo mengine uliyataka mwenyewe. Mimi naomba hifadhi yangu. Bado nahisi yule mtu bado ananitafuta hapa. Kidogo nimejisikia amani, nimekaa lisaa zima, masaa mawili matatu, sijapata makofi yale ambayo nilikuwa nayapata huko nje. Naomba nibaki hapa kwa siku moja, siku moja tu.
We kibwengo, hivi unataka mimi niongelee wapi ndo nielewe? Unataka nizungumze wapi? Huko kwenye kishundu ndo nielewe ninachokizungumza? Nimekwambia siwezi kukaa na wewe humu ndani, unanitisha na kuogopa wewe kibwengo. Hebu naomba utoke kwenye nyumba yangu. Mbona hutaki kunielewa? Lakini toka, unaniogopesha na kuogopa.
Ndo umeanza kuniogopa sasa hivi binti? Mbona mwanzoni ulikuwa unanisifu vizuri kabisa, tulikuwa tunaongea tunachekelea, unaniita kibwengo handsome boy, maana unanisifu unasema kibwengo mwenye miuno ya kizigua. Saizi imekuwaje mwenzangu? Kwa sababu umemaliza haja zako tu. Sasa na mimi nakwambiaje? Nilikuja hapa kwa sababu ya kupata hifadhi, na hifadhi ya hapa naona chimbo hilo ni zuri kabisa, limenivutia. Chimbo zuri limenivutia. Mimi humu ndani siwezi kutoka, sitoki bu na bu.
Yaani unachokitafuta utakipata, nakwambia. Unachokitafuta utakipata kibwengo. Mimi nina uwezo wa kukuitia watu hapa nikawaambia ni mwizi, kibwengo hiki ni kijizi kimekuja kuniibia vitu vyangu humu ndani, au nikawaambia kinataka kunibaka, wakakufanya kitu kibaya. Ni bora uondoke kwa amani, kama nilivyokukaribisha kwa amani. Umekaa hapa masaa mawili matatu yanatosha. Naomba uondoke, nenda katafute hifadhi nyingine, nimekuchoka. Unaniogopesha wewe, toka.
Binti, nadhani niongee Kiingereza maana Kiswahili hatuelewani kabisa. Nasemaje? I can't get out of here. Siondoki hapa kwa sababu nishagundua hii ndio sehemu yangu ya pekee ambayo naweza nikajificha na nisipigwe makofi. Nimekaa hapa takriban masaa matatu sijapigwa hata kofi. Nikitoka huko nje ni hatari. Mimi hapa sitoki kwa kweli. Fanya ufanyavyo, ita wauni, ita wananchi waje wanipige, lakini mimi hapa siondoki.
Yaani ningejua toka mwanzo kwamba haka kadudu ni kajeuri kiasi hiki, nisingelikukaribisha nyumbani kwangu. Yaani nisingekukaribisha kabisa. Hifadhi ya masaa matatu inatosha kabisa kujificha na kuondoka. Wewe unang'ang'ania ndani kwangu jamani. Hata wageni wangu wakija wakakuta kweli ndani naishi na kibwengo. Wewe naomba utoke bwana, inatosha, toka nje.
Sitoki, nimekwambia hapa ndani mimi sitoki. Na mimi ningejua kwamba wewe ni mchomvyaji, ukishachomvya una kinai, nisingelisubutu kukukatia vibuno. Wewe binti ni mshenzi kweli kweli. Mimi nimekwambia hapa sitoki. Hifadhi hii ni ya muhimu kwangu, nitakaa hapa hadi nitakaporidhika. Sitoki.
Oya, toka kibwengo, nimekwambia toka, nakwambia mara ya mwisho, toka nje kwenye nyumba yangu, sitaki kukuona. Mimi 45 muuni ujue utachezea bisibisi hapa.
Utaatisha hao hao mafala wenzio. Mimi hapa sitoki na huna cha kunifanya. Yaani kama ndo mchezo wako huu wa kuchomvya na kukinai, basi hapa leo umekutana na kingwengwe. Mimi ni kingwengwe ngwengwelu palamba, sitoki hapa.
Ah, ufala tupu. Yaani ni bora ningekakataa toka mwanzo, katanidhalilisha aka. Peaceful means umeikataa, si ndio Apweche? Apweche umekataa peaceful means.
Sasa mimi nitakuitia mwizi waje wakubonde ufie humu humu ndani.
Ita, unanitisha. Ita watu waje na mimi nitakuja kuwaeleza jinsi ulivyonitoa utu wangu. Mbakaji mkubwa wewe. Vipi, mbona unabinuka? Wewe si umesema unaita watu waje wanibonde nife. Ita watu waje.
Matonya, umemsikia sasa ndugu yako alichokisema? Umemsikia vizuri Aviola alichokisema? Kasema kwamba kibegi amekirudisha kwa Shemtoi.
Ah, muongo huyo. Usimsikilize hata kidogo. Asiseme kwamba kasharudi kijijini mara hii na kibegi tayari kashakirudisha kwa Shemtoi. La hasha, yuko humo humo mjini na kibegi bado yuko nacho. Huyo anatuchoresha tu. Hivyo umemtajia hapo milioni 10 utampa. Sasa hivi hapo utamuona anagonga mlango, anarudi. Lazima arudishe kibegi. Anapenda pesa sana Viola, namjua.
Matonya, huyu binti inaonekana kabisa yuko kijijini kwa sababu hapa nimempigia simu nasikia sauti za ndege kabisa wanayoyoma. Inaonekana kasharudi kijijini, lakini kuhusu kurudisha kibegi hapo ndo sina uhakika. Sidhani kama kakirudisha.
Basi tumpigie tena, tumuulize, tujue tu yuko wapi. Mbembeleze kama unaongea na mwanao vile umemmisi. Mbembeleze vizuri, atasema tu. Tukijua yuko wapi kidogo itakuwa rahisi hata sisi kujua tunafanya nini.
Tatizo sasa mtu mwenyewe anafoka, hataki hata kusikiliza ninachokisema.
We mpigie tu Bikachala, wala usiwe na wasiwasi. Akifoka we mbembeleze, bembeleza kwa kiasi ambacho unakiweza, atatujibu tu vizuri.
Haya.
Piga fasta hiyo namba kabla hajaiblock.
Sawa. Huyo kapokea. Halo Aviola mwanangu kipenzi, hujambo?
Hivi nyie mnanitaka nini? Mbona hamtaki kunisikiliza? Sitaki usumbufu.
Jamani, sasa nakusumbua vipi Aviola jamani? Basi niambie uko wapi, nikuletee na zawadi, tuje tuongee.
Nimesema sitaki. Kama ni zawadi mpelekeni mama yenu Tombodimwe, sio mimi.
Aviola, unajua kabisa sisi tunahitaji hicho kibegi mwanangu. Hicho kibegi kina dokumenti ambazo tunazitaka sisi tuzitumie kwenye kesi.
Nyie niliwaletea kibegi hapo mmekikataa. Sasa
Tumeandaa pesa yako hapa milioni 10 ipo hapa tumeiandaa. Tunaomba tukuletee hiyo pesa, utupe hicho kibegi basi.
mimi nishampa Shemtoi bwana.
Asa umempa saa ngapi wakati wewe jana tu ulikuwa mjini jamani?
Bikachala niache. Mmenisababishia matatizo kibao kwanza nyie.
Matatizo gani?
Nina ujauzito kwa ajili ya kazi yenu.
Una ujauzito
Tena ujauzito wa Shemtoi.
wa Shemtoi?
Hebu mniache, nimekoma.
Toba rasuli.
Niache.
Kapewa ujauzito na kibegi karudisha.
Na kibegi nisharudisha.
I say, we Aviola. Aviola. Halo.
Kashakata simu. Vipi mwanangu mkwe mtarajiwa Kitundu?
Shega.
Mbona usiku usiku kuna tatizo?
Hapana, hakuna tatizo mama, nimekuja kutoa posa. Ile barua ya mapenzi umekuja nayo?
Barua ya mapenzi tena?
Eti barua? Hapana, si barua mke wangu Bimlole. Zungumza naye huyu.
Ehe, we Kitundu.
Abe.
Kwa nini umekuja kutoa posa usiku? Mchana ulikuwa wapi? Halafu vipi umekamilisha vigezo na masharti tuliyokuambia? Tulikwambia upeleke talaka 3 kwa Bikachala, muachane kabisa complete, ndio uje kutoa posa.
Sasa Bimlole mama yangu kipenzi, mama mkwe, vigezo na masharti ambayo mmeniambia vimeshikwa anavyo naniliu, vimetimizwa, vipo salama kabisa kwa mzee Zumbe.
Kwa mzee Zumbe kivipi?
Yaani inamaanisha kwamba mzee Zumbe anaujua utaratibu, tushazungumza. Mimi nimekuja kutoa posa tu niondoke.
Eti we mzee Zumbe, utaratibu gani uliopewa na huyu Kitundu?
Mitano tena, eti mitano tena, kumradhi, nishakumbuka ngazija hivyo tena. Bimlole mke wangu, namaanisha kwamba ni vyema huyu kijana tumpe nafasi atoe posa, alitoe hilo posa hata kama hajatoa talaka kwa Bikachala, kwa sababu huyu ni kijana wa Kiislamu, aweza kuoa wanawake wawili zaidi. Hata kama Bikachala kakataa kuachia bodi, Mwantumu aweza kuwa mke wake wa pili, hiyo inawezekana.
Hilo ndo silitaki kabisa kulisikia. Sitaki kabisa kusikia utumbo wa namna hiyo mzee Zumbe. Mwanangu hawezi kuolewa mke wa pili. Sitaki. Kama nilivyokuwa nimekukataza mimi kuniolea mke wa pili hapa, ndivyo hivyo hivyo kwa mwanangu. Nimekwambia hivi, huyu kijana hatoi posa hapa hadi aende akatoe talaka 3 kwa Bikachala. Full stop.
Umesikia sasa? Nilikwambia huyu mwanamke ni kulanina king'ang'a kweli kweli, hata kubali. Nenda katoe talaka kwanza. King'ang'a huyu hakubali posa litolewe hapa. Halitolewi bila kwenda kutoa talaka. Mzee, tulishazungumza tukamaliza. Sitaki kurudia rudia tena mara mbili mbili, shingo yangu imegodioka inauma. Mnantia maumivu kwenye enka.
Zungumza na mke wako, mkazie. Kaza, wewe ni kichwa cha familia. Wewe ni mwanaume, unaweza kupaza sauti huyu mwanamke akakusikia. Nimekwambia hivi, kama utashindwa kufanya hivyo, mimi nitaisoma barua hapa. Nitaisoma barua ya mapenzi nimekuja nayo. Bimlole mke wangu, Waswahili wasema kwamba mtoto akililia wembe mpe umkate umchalanje kidogo ili apate akili. Sasa Mwantumu mwenetu alikubali mwenyewe kuolewa na huyu bwana, ili hali hata kama hajatoa talaka kwa Bi Kachala. Amekubali. Sasa kwa nini tusimpe haki yake? Tumwache mtoto atolewe posa aolewe.
Wezumbe, unataka niongelee kwenye mpojojo ndio unisikilize? Na kuuliza, unataka niongelee kwenye mpojojo ndio unisikilize? Maana nikiongelea kwenye mdomo mwenzangu naona masikio yako sijui umeyafyatika wapi. Hutaki kunisikia. Nimekwambia hivi, mwanangu hatolewi posa mpaka talaka zikatolewe kwa Bi Kachala. Full stop.
Aise Kitundu mwanangu, ni pagumu hapa hapapitiki. Nadhani wewe mwenyewe umeshuhudia. Aha, kwa hiyo umeshindwa kazi mzee Zumbe, si ndio? Nisome barua. Acha Bimlole, nasemaje? Mie kama kichwa cha familia, leo posa hapa latolewa.
Zumbe, kama umepewa hongo ili uje unitindilishe, basi leo utayaona matilio yangu ya depo. Posa halitolewi.
Na mimi nitaisoma barua ya mapenzi live bila chenga.